Mtamhoji mzee.
Eh.
Kuna
Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana.
Eh. Eh.
Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi pamoja na familia nzima ya Azam FC.
Mm.
Kama mfano ule umewakera.
Umemchukia.
Au wewe ulikuwa na
Wewe ni
Ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea.
ya.
Kwa hiyo kama Zaka za Kazi amechukia, mimi nimuombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone.
Mm.
Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Mm. Hautaki kutoka kwenye ile pointi yako ya msemaji ambaye unajua ueledi wa kazi yake.
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
Mm. Liwe na maana, litolewe maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi a react ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuita Jabu we mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio.
Mm. Eh. Sio tu.
Lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa.
Mm.
Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange ajayo.
na umefuta zile kauli.
Sawa. Semaji
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita.
kwenye nzi.
Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Aha. Sasa hiyo kauli yako ndo imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki.
Kauli yako
Sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam kucheza na Simba wanafanya idol, yani ile chekea chekea, tofauti na kucheza na Young Africans. Sasa umeita marafiki ndio watu wakapigia tiki hapa.
watakata hizi clip hizi, watakata hizi.
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki
Yaani
Yaani nyewe ni familia.
Hashim Ibwe pia ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao.
alama tatu ziko pale pale.
insha Allah, insha Allah.
Basi za Azam.
Kale kalilia Mwanza
Eh.
kafungwa na pamba kamelia,
Kanali.
Eh. Eh.
sasa ndo atakutana na rungu la mnyama, ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu.
Simba Sport. Mm. Mm. Alilia.
Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Alitoa chozi. Huo familia ubaki mitandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu.
Mm. Okay.
Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror.
Mm.
Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela
Eh.
Hamgeuki nyuma.
hatugeuki nyuma, sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya reverse.
Eh. Eh. Eh.
Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Eh.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo wote ambao imebakia siku moja tu.
Mm. Zaka, sio zaka bana.
Mke wangu alikuwa anapiga itakuwa amenimisi.
Sio zaka. Eh, na
Tumalize.
Tumalize.
amekumiss kweli.
Tumalize.
Tumalize.
Jibu memo.
Memo anasemaje mama?
Hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Kibu, Awesu tumemuona pia amerejea kwenye mchezo huo wa Namungo. Hali zao.
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo.
Mm. Mm. Kadogo dogo. Eh? Hiyo kodi hiyo.
Kwenye eneo tuna ngoma kubwa
Mm, la ulinzi. Eh.
Na Kagoma kadogo.
alafu tuna kagoma kadogo. Niwaambie tu wote wako salama kabisa, lakini tuna Kibu Dennis Prosper
Prosper.
Mkandaji.
mkandaji ama Mnorway,
Norway.
Mm.
mzee wa mechi kubwa, naye yuko tayari kabisa, mzee wa kuslide.
Mzee wa kuslide.
Kimsingi ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao uliwaona katika mechi dhidi ya Namungo ndio hao hao, yani wote hao wako timamu kuelekea mechi yetu dhidi ya Azam FC. Hakuna aliyepata changamoto yoyote ya kiafya, wote wako vizuri. Na punde tu mara baada ya kutua Benjamin kutua Dar es Salaam, tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam.